Sasa umekuja kutafuta sababu ya kunirudisha kule nilikotoka. Haiwezi tokea. I'm sorry.
Kevi,
Yaani haiwezi tokea.
useme hivyo Kevi. Kevi, mimi nakupenda, unanikosea Kevi. Usiniko kwenye kundi hilo Kevi, nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimeachana na James kwa sababu yako Kevi. Usifanye hivyo. Kevi, mimi nakupenda. Kevi, nakuhitaji. Usiniache.
Naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda.
Mimi sikupendi.
Hivi unajua gharama ya machozi aliyoyapoteza yule binti? Hmm? Unajua athari ya hicho kitu unachotaka ukianzisha? Sasa kwa nini unamjibu vile yule mwanamke? Hmm? Kama mlikuwa wapenzi na amekosea, amekuja kuomba msamaha, kwa nini usimsamehe? Unajua kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Kama tungeyakataa makosa yetu, tusingeweza kujifunza. Unachopaswa wewe kufanya ni kumsikiliza na muweze kuendelea na mahusiano yenu. Kama ulikuwa unampenda na amefanya makosa, ametambua alikosea, amekuja kuomba msamaha, kwa nini usimsamehe?
Kaka, mimi nafikiri kupotea wakati wa kwenda sio kosa, ila ukipotea wakati wa kurudi inapaswa uichunguze akili yako, huenda itakuwa ina tatizo. Mimi niliteleza mwanzoni, nikaanguka, nikanyenyuka na kujifunza ni wapi nilipokosea. Sitaki kurudia makosa.
Hebu niweke wazi, maana unazunguka alafu mwisho wa siku utarudi pale pale. Nitakuuliza swali, amefanya nini kwako? Kipi kikubwa alichokitenda kwako?
Kaka, yule mwanamke ilibakia kidogo anibadilishe jina. Yaani usingeweza kulitamka jina Kevi pasipo nyuma yake kuweka marehemu. Mimi nataka kufa kwa sababu yake yeye, lakini wala hakujali. Hakuwahi kunyanyua mguu wake kunitafuta ama kujua yule kiumbe ana hali gani huko alipo. Hata taarifa polisi, hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kutolewa kituo cha polisi. Na yeye anafahamu fika mimi nilipitia katika madhira gani. Nawezaje kurudisha moyo wangu kwa mwanamke kama yule?
Basi tayari ameshanikwaza. Tena amenikwaza sana yani. Kama ni hivyo, mimi nakuunga mkono na usije ukabadilisha maamuzi kabisa. Na endapo atarudia kukanyaga kwenye empire yangu, hana bahati.
Nilitegemea utasema hivyo kaka. Nikwambie tu kitu kimoja. Mimi yule mwanamke nilimpenda kweli kutoka moyoni mwangu. Naelewa eh? Na amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana tu. Na kitu nachoogopa mimi ni lile neno la majuto ni mjukuu. Sitaki litokee kwenye maisha yangu. Unajua mtu anapoamua kuondoka kwenye maisha yako, ni vyema ukamwacha aende na usithubutu kumrudisha, kwa sababu hujui wakati anarudi, anarudi kwa lengo lipi. Mimi sijui yule mwanamke kasahau kipi kwangu brother. Huenda ndo amekuja kunimaliza.
Kabisa kabisa,
Najuaje? Huenda kweli nia yake ikawa si mbaya, ni njema. Kuna msemo mmoja tu anakuambia kwamba ni bora uamini Mungu yupo, alafu ukienda huko mbinguni asiwepo, kuliko useme hayupo alafu uende umkute.
usimkute kuliko kuamini utaoga mvua ya majuto.
Sitaki kuoga mvua ya moto kaka. Ndicho cho kitu mimi sitaki kinitokee kaka, kwa sababu sijui yule mwanamke anarudi kwangu na lipi.
Ah, utaoga.
Huenda anakuja kunimalizia. Mimi nitajuaje?
Ndio maana hivi Mtaratibu.
Hey, wakiwa wanahitaji wanakuaga hivyo. Wakishapata wanachokitaka wanabadilika bro.
Anachopaswa kufanya akubali kuachika.
Atakubali tu. Kiukweli mimi msimamo nilioweka hauwezi kubadilika. Iko hivyo.
Good boy. Afu kwa makini na mademu hapa da. Da mna mapenzi ya kweli. Chukua hiyo nakupa.
Ni mpya. Nimejifunza pia.
Nakuomba Nasra usilie, please nakuomba.
Tina, inauma. Inauma Tina.
Mimi naelewa Nasra, naelewa maumivu ya mapenzi. Sio kwamba sielewi. Mimi mwenyewe nishawahi kupitia hivyo. Ukilia hapo unapata faida gani kimfano?
Naumia Tina. Naumia. Unajua ni kiasi gani nilivyokuwa nampenda Kevin? Unajua ni kiasi gani nilikuwa nampenda?
Mimi naelewa kila kitu rafiki yangu. Kila kitu mimi nakielewa. Kwa hiyo hapa tujikaze, hauna namna.
Tina, sio rahisi. Sio rahisi kumsahau. Tina. Tina, inauma. Amenikataa. Ameniambia hanitaki tena. Hanihitaji mimi. Hanitaki.
Sasa hebu naomba nisikilize sawa? Usilie. Jaribu kwa upande mwingine. Mbona wanaume wamejaa wengi tu.
Hawezi. Haiwezekani Tina. Hivi mimi amenikataa. Nimefanya mangapi kwa ajili yake? Nimemkosa nini mimi? Tina, basi nenda kamwambie, labda wewe anaweza kukuelewa. Mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi Tina?
Yaani mimi sijui hata nasema nikusaidiaje. Kwa sababu wewe mwenyewe tu umeshindwa, mimi nani mpaka niweze?
Kevin, Kevin, kwa nini?
Hebu nyamaza.
Kwa nini lakini? Mimi kosa nini? Kosa langu liko wapi mimi?
Nisikilize kipenzi changu, nisikilize, nisikilize. Ishatokea. Ila mimi nakuomba kitu kimoja. Kwa sasa hivi naomba umsahau. Jikaze na sawa sawa.
Sawa, sawa, mimi silii tena.
Unajua mimi sipendi kuona machozi yako.
Sitolia tena. Silii tena.
Unanipromise? Na ukilia?
Silii.
Basi nakuomba umsahau Kevin kwa sasa hivi. Sawa?
Sawa.
Basi sawa. Usilie. Jikaze. Utapata mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini. Yaani mwanaume ambaye amekamilika kwa kila kitu. Sawa? Achana na Kevin. Yaani kuanzia leo naomba usimfikirie kabisa. Sawa?
Sawa.
Kevin, mimi bado hitaji langu ni lile lile. Sijalizia kabisa wewe uondoke kwenda kufanya kazi kwa yule mzee. Najua mateso na tabu utakazoenda kupitia huko. Kevin, pale ofisini mbona mahitaji kila kitu tunapata. Mimi sihitaji uende. Au ulishawahi kulala njaa tangu umefika hapa? Kuna mtu kakukosea?
Hapana.
Mimi nimekukwaza?
Hapana kaka.
Sasa kwa nini unashindwa kusikiliza ninachokitaka mimi? Yule mzee ni mkorofi. Hajawahi kuishi vizuri na hata na mfanyakazi wa aina yoyote yule aliyewahi kufika pale. Hebu wewe fikiria, ni binadamu wa aina gani anayeishi kwenye jumba kubwa kama lile peke yake? Unajua maisha ya yule mzee? Mimi nahisi hata watu huwa wanawatoa kafara yule. Mimi hofu yangu wewe kwenda kukufanya kama msukule pale, na wewe ulivyompole hivi. Da.
Kaka, mimi nafahamu ni jinsi gani mnavyonipenda. Mimi nawapenda pia, nyie ndo ndugu zangu. Lakini hii ni hatua katika utafutaji kaka.
Wanaume sisi unafahamu fika tumeumbiwa mateso, hatuwezi kupata bila kuteseka. Huwezi kujua, huenda hii ni safari yangu nyingine. Ni safari yangu ya kukwamuka katika umaskini ambao ninao kaka. Tafadhali naomba unibariki niende huko niendako nikatafute maisha. Na hata nikifeli, hapa ndo nyumbani kwetu. Nyinyi ndo ndugu zangu. Nitarudi hapa kaka. Naomba tu ukubali, yani uridhie kwa moyo mmoja, mimi nikafanye kazi kaka. Mimi naamini nitaweza tu. Kama mengine niliweza kuyavumilia, ili haliwezi kunishinda.
Kelvin, kuna vitu vingine havipaswi kuvumiliwa. Yule mzee mkorofi Kelvin, nisikilize basi.
Mimi roho yangu inanituma niende kaka, tafadhali. Nisamehe tu kama nitakuwa nakukosea. Naomba tu niache niende kiukweli.
Kevin.
Naam kaka.
Mimi binafsi nimekubali kwa roho moja kabisa. Nenda kapambane, kafanye kazi kwa ubora. Mafanikio yako ni mafanikio yangu pia.
Asante kaka. Asante sana. Viki. Usilie. Usilie. Mimi nipo hapa hapa mjini, tutaendelea kuonana kila siku. Mimi ni kaka yako. Acha nikatafute.
Viki, hemu acha bana kulialia tu, unamchulia mtu mwisho wa siku akajikwaa huko au ashindwe kufanikiwa. Kevin, wewe nenda bana. Ufike salama ndugu yangu.
Asante kaka.
Mimi niko nyuma yako.
Asante.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kaka, kwa nini wewe umekubali kwamba Kevin aondoke pale nyumbani ikiwa unajua kabisa sisi ndo familia yake?
Mimi binafsi sijalizia Kelvin aondoke kwa sababu namjua vizuri yule mzee. Kelvin kang'ang'aniza tu. Mimi sijapenda kabisa yani. Yule mzee ni mkorofi kinoma yani. Kwanza anaishi katika jumba kubwa peke yake. Hana mtoto, hana ndugu. Mtu yoyote akienda kukaa kwa ajili ya kumsaidia anamkorofisha, anaondoka. Na wajua wafanyakazi karibia 15 waliowahi kwenda pale na hawakuweza kufaulu. Yule mzee ni mkorofi, hajawahi kutokea katika hii dunia. Hawezi kuishi na binadamu aina yoyote ile. Sijui unanielewa vizuri. Alafu Kelvin namwambia anataka kujiingiza katika huo mtego. Mimi nahisi yule mzee ana mambo yake ya ajabu ya kishirikina. Hata hizo mali alizonazo huenda ni kwa ajili ya uchawi wake tu.
Sasa kwa nini ulikubali kabisa Kevin aondoke na wakati unajua A to Z kuhusu taarifa za yule mzee? Wewe huoni kama Kevin ulimuingiza kwenye matatizo kaka? Baada wewe kaka umtetee, eti na wewe ndio umekuwa namba moja kumwacha aende kwenye matatizo.
Alafu wewe usinipandishie sauti. Maneno yako angalia na umri.
Lakini kakaangu, lakini kwani mimi nimeongea kwa ubaya?
Usinikaripie. Kuwa na adabu.
Lakini mimi kakaangu, mimi sijaongea kwa ubaya. Wewe hujui tu mimi naumia kuliko mtu yoyote hapa.
Nitafuatilia Kelvin hatua kwa hatua kuhakikisha usalama wake.
Wewe kaka, wewe hujui tu, mimi nahisi mimi ndo naumia kuliko wewe.
Ondoka.
Lakini mimi namtaka Kevin kaka.
Njoo hapa. Unaumia kweli au ni kwa sababu ya mambo yako ya mapenzi? Nilishakuzuia hayo mambo. Toka. Nenda basi.
Sawa, lakini mimi kaka kiamu mimi namtaka Kevin.
Hawa washananiliwa hawa.
Habari yako? Pole na kazi. Samahani, samahani shemeji.
Shemeji? Nani shemeji yako?
Tuachane na hayo. Nilikuwa namuuliza Kevin, nimemkuta?
Hivi wewe una shida gani? Unataka nini kwa Kelvin? Ha? Najua kila kitu kuhusu wewe. Kevin wa nini?
Sina nia mbaya.
Una nia mbaya. Kama ungelikuwa huna nia mbaya, usingelikubali akapitishwa katika yale mapito. Unasema unampenda, umemwacha amepigwa, ameishi kwa ugumu, alafu leo unaniambia unampenda. Ni upendo gani huo? Ondoka. Ondoka.
Hapana, hapana. Usinifikirie hivyo kakaangu. Mimi nia yangu ya kumtafuta Kevin nimegundua makosa yangu. Mimi ni binadamu, kukosea kupo kwenye maisha. Mimi nahitaji nionane na Kevin nimuombe msamaha, yaishe tu.
Unataka kumuomba msamaha au unataka kumweka karibu yako ili umharibie tena?
Hapana.
Umetumwa? Nitazame. Unaniongopea?
Hapana.
Unanidanganya?
Sikudanganyi.
Unataka kumuomba msamaha? Uhakika? Endapo nikigundua hitaji lako sio kumuomba msamaha, utakuwa una bahati.
Nakuahidi kakaangu, sina nia tofauti na hiyo. Nisaidie kwa hilo.
Sawa, nitakuelekeza.
Subiri kidogo basi. Unakuwa na haraka, utasubiri kwanza.
Sawa.
Ah, tia. Unaona nyumba ilivyo?
Ndiyo, naiona.
Nyumba iko safi. Sasa mbona umekuwa mchafu mchafu, upendezi, na nguo nishakupa za kuvaa? Nini tatizo?
Mimi nilifikiria zile kwamba nitakuwa za kutokea.
Sio za kutokea, sio navaa wakati wowote. Hapa wanakuja wageni mbalimbali. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo natakiwa uvae uwe msafi kila wakati.
Sawa, nitajitahidi.
Wewe. Mbona niletea kahawa? Mimi nataka chai.
Lakini bosi wangu, kwenye menu yako pale imeandikwa muda huu nikupatie kahawa.
Menu maana yake nini?
Mzee wangu ndo pameandikwa
Menu maana yake nini wewe?
Nisamee bosi wangu, haitojitokeza tena.
Mimi nataka chai, sio kahawa.
Sawa, lakini mimi nilisoma menu yako mzee wangu.
Menu maana yake nini? Nisikilize mimi, sio menu.
Sawa, tafanya hivyo.
Umenisikia?
Ndio.
Nisikilize mimi ninachotaka mimi. Menu yenu ya kipumbavu mimi sitaki hiyo menu ulopewa.
Sawa bosi. Nipatie basi kikombe nipeleke ndani.
Usizoee mara ya pili. Ukitaka kufanya jambo, njoo kwangu mimi unisikilize. Mimi ndio bosi ya nyumba hii.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Haitojitokeza tena.
Nenda huko.
Samani.
Jana sio katoka wapi? Kevin! Njoo hapa. Hebu weka chini hiyo hapo. Tutakuja kuchukua baadaye. Naomba nipeleke ndani kapumzike. Nimechoka kukaa nje hapa. Nipeleke ndani. Nitakutia bakula sasa hivi unajua wewe. Taratibu sasa.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza.